Bembeleza penzi la Kajala, lakini kuna watu ambao wanamtupia vijembe Harmonize kusema kwamba yeye ni mtu maarufu, hatakiwi kufanya vile. Unaona anachokifanya Harmonize ni sahihi au sio sahihi?
Mimi nataka niwasaidie watu kitu kimoja. Huu msemo wautumie watu wote wanaojua lugha ya Kiswahili na wengine ambao hawajui mtawatafsiria. Maradhi yote ugua, ila mahaba usiombe. Yaani wewe ugua kensa, ila usiombe kuugua mapenzi.
Ala.
Yaani balaa lake hautaamini. Mapenzi yana maumivu makali sana. Uchungu wa kuzaa sawa ni uchungu, lakini uchungu wa mapenzi ni uchungu ambao unashindwa kuuzuia. Mtu ana uchungu, anataka kuzaa, anaumia lakini hatoki machozi. Ila mapenzi machozi lazima yakutoke. Na unaumia maumivu ambayo hujawahi kuyaona. Kwenye mapenzi mtu kujiua ni swala la kawaida. Hayo ni mapenzi, kujiua ni swala la kawaida tu, kama kwenda chooni tu. Kwa hiyo anachokifanya Harmonize, anajaribu kuonesha hisia zake kwa yule binti ili kumwaminisha yule mwanamke ni kwamba I'm ready, nisingeweza kufanya hivi. Sisi wasanii pia ni binadamu, tumeumbwa kama binadamu wengine. Watu wanaamini sisi wanawake tunaokota tu vile kama makopo, lakini hamna. Ndio muyaone hayo kupitia Harmonize kuwa tunateseka na sisi. Mapenzi hayanaga jina, mapenzi ni mwenyewe tu na nafsi yako na ujanja wako. Sasa paka pale kafika, maana ndo steering wake sasa, movie liendelee. Kwa hiyo mimi naona swala kawaida tu, hata mtu kama Kajala. Kajala wewe ni mtu mzima sana, umempita Harmonize kwa miaka, lakini utu uzima wako umenauzungumza kwa uwezo wa kuweza kuhimili mwanaume. Mpaka umemhimili mtu hapa anapiga kelele kila mahali, yani wewe ni mtu mzima. Fanya tu kumsamehe kijana. Sio kwamba utakuwa unajishusha, hapana. Kinachojishusha ni embe, ikishuka chini haendi tena juu. Bali wewe unatengeneza uungwana, unawasaidia wanawake wengine kuaminisha kwamba nyinyi ni binadamu na mnaweza kusamehe. Ni ngumu mwanaume kumsamehe mwanamke, ila wanawake huwa mnasamehe kwa sababu umetokana na binadamu. Kajala, mimi sina neno zaidi ya kukupa hongera kama utafanya kuwa na Harmonize. Mpende, ameamua kukupenda. Huyo ndo mlinzi wako na hapo ndo suluhisho lako. Huna sehemu unaweza ukapata mapenzi ukaenjoy kwa sasa hivi. Nenda kwa Rajabu. Rajabu ameacha vitu vingi sana kwa ajili yako Kajala. Achana na maneno ya watu wa pembeni wasikupotoshe. Unafaa kuwa kwa Harmonize na Harmonize inafaa kuwa na wewe. Nyinyi ndo Adamu na Hawa mlobakia. Sina la kuzungumza Kajala, maneno yangu ndo haya.
Kasi Media, Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.